Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kisha nipeleke shukurani za dhati kwa mzee wangu, shekhe wangu, shekhe wetu Sheikh Abdallah Bawazir, mratibu na msimamizi, mzee ambaye ametulea, ametuelekeza, ametufunza na sasa tunafanya kazi ambazo alizokuwa anazifanya na anaendelea kuzifanya. Na baada ya hapo pia nikushukuruni kwa kutenga muda wenu kuja kusikiliza maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kubwa zaidi ni kutengeneza nia. Kila mmoja atengeneze nia na nia hiyo iwe kwa ajili ya kutaka radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin. Kwa hiyo ikhlas katika nia zetu ni muhimu kweli kweli. Baada ya hapo inshallah, kwa sababu darasa lina muda maalum na yanayosemwa ni mengi, basi niingie moja kwa moja katika tafsiri ya aya ambazo zimepangwa. Aya namba 23 mpaka aya namba 30, Suratu Isra, Suratu Bani Israil, ndio tutakazozisoma na msomaji wetu amezisoma na tumezisikiliza. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Tunaanza na aya hizi. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anasema waqada rabbuk. Neno qada lina maana kama wanavyofasiri wafasiri, lina maana ya amara, amara ameamrisha Allah subhanahu wa ta'ala. Neno qada lina maana ya waswa, amehusia Allah subhanahu wa ta'ala. Neno qada lina maana ya hakama, amehukumu Allah subhanahu wa ta'ala hayo ambayo atakayoyasema. Ameamrisha, amehukumu na amehusia Allah subhanahu wa ta'ala. Amehusia kitu gani? Waqadha rabbuka, amehusia rabbuka, mola wako, rabbuka, mola wako wewe, alla ta'budu, alla ta'budu, kwamba msimuabudu, msimuabudu, alla ta'budu, msimuabudu illa iyahu, isipokuwa yeye, illa iyahu, isipokuwa yeye. Ile ibada ile Allah subhanahu wa ta'ala ameidhibiti, ameikunja, ameikusanya kwamba ibada yoyote inayoitwa ni ibada, basi Allah subhanahu wa ta'ala amehukumu, ameamrisha na amehusia kwamba isifanywe kwa mwingine, isifanywe kufanyiwa mwingine yoyote yule illa iyahu, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni mwanzo kabisa wa aya ambayo tunayoisoma hivi sasa. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaleta atfi, akaunga, akasema wabil walidaini ihsana, na kwa wazazi wawili ihsana, wafanyiwe ihsan. Wazazi wawili wafanyiwe ihsani. Hii maana yake ni kwamba wazazi wawili hawaabudiwi kama vile mwanadamu mwingine yoyote hivi, la yu'badu illa Allah. Amma alwalidani, wao ni ihsan, alihsanu bihima, kuwafanyia nini? Kuwafanyia wema, hiyo ndio ihsanu. Na ukiangalia hapo tu peke yake Ni kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa tangazo zuri kabisa akiwatangazia waja wake kwamba yeye Allah peke yake hana mshirika, ndio anayestahiki kufanya nini? Ndio anayestahiki kuabudiwa, na wengine wanatakiwa wapewe hadhi nyingine, sio hiyo. Na vile vile katika aya hii tunajifunza kitu muhimu sana kwamba kumbe al-ihsan lilwalidaini amrun adhim, kwamba kuwafanyia ihsani, wema wazazi wawili ni amrun adhim, ni jambo kubwa. Kwa sababu gani ni jambo kubwa? Limuqaranatihi maa ibadati llahi wa dhikrihi baada, kitendo cha wazazi wawili kukutanishwa na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, pakaja pakakutanishwa na jambo lifanywe kwa wazazi wawili, hii ni ishara tosha kwamba ihsan kwa wazazi wawili ni amrun adhimun, ni jambo kubwa, halina namna, halina kuepukwa na sisi watoto kwa wazazi wetu. Tuko sawa sawa jamani hapo? Haya, sasa na kuna hadithi nyingi sana, kuna hadithi nyingi sana za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Sio vibaya kutaja hadithi moja muhimu sana ambayo ni muhimu tuhitaji, inayoeleza ihsani. Kwa nini ihsani kwa wazazi wawili? Mnakumbuka siku moja kuna hadithi anaipokea Anas bin Malik na wengineo, radhi za Allah ziwe juu lao, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallama lamma sa'ida al-minbar qala amin amin amin. Qila ya rasul Allah ala ma amint? Qala atani Jibril faqala ya Muhammad raghima anfi mri'in dhukirtu indahu walam yusalli alayya au walam yusalli alayk qul amin faqultu amin. Thumma qala raghima anfi mri'in dakhala alayhi shahru ramadhana thumma kharaja falam yughfar lahu qul amin faqultu amin. Thumma qala raghima anfi mri'in adraka walidayhi au ahadahuma falam yudkhilahu aljanna qul amin faqultu amin. Hadithi sahihi ameipokea Imamu al-Bukhari. Anas bin Malik anatuambia siku moja Mtume sallama alipanda mimbar akaanza kusema Mtume amin amin amin. Maswahaba akashangaa, Mtume kapanda anasema maneno hayo. Wakamuuliza, ya Rasulullah, ni juu ya kitu gani? Alama amint, ni juu ya kitu gani umesema amin amin amin? Mtume sallama akawatafsiria akawaambia kwamba ameangamia. Asema alinijia Jibril akaniambia, e Muhammad, ameangamia mtu ambaye wewe umetajwa mbele yake halafu hajakuswalia. Ametajwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wewe ukasikia maneno yale halafu haukumswalia Mtume, mtu huyo ameangamia. Mtu wa pili ni mtu ambaye amefanikiwa kuudiriki na kuupata mwezi wa Ramadhani na akaja akatoka ndani ya mwezi wa Ramadhani halafu hajafutiwa madhambi yake, vile vile mtu yafanya nini? Ameangamia. Tuna fursa tunayo, Ramadhani imeingia sasa. Haya, ikaja fursa nyingine tena, akaambiwa Mtume ameangamia mtu mwingine watatu ambaye amejaliwa kuwadiriki wazazi wake hali akiwa wakiwa hai, halafu lam yudkhilahu aljanna, hawakumuingiza, hawakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Sema amin. Mtume akasema amin. Nadhani hadithi hii tukiangalia inatuonyesha hapa mwanzo tu hapa kwamba hii alivyosema waqadha rabbuk Alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Tumeona umuhimu wake na hadithi ya Mtume imeeleza umuhimu wa kufanya wema na ihsani kwa wazazi wawili. Baada ya hapo, na ihsan tunasema ni wema, ihsani ni wema, lakini ndugu zangu, ihsan maana yake ni ile arifqu bihima, wazazi kuwafanyia upole, mulatafa, kuwa laini kwa wazazi wawili. Hii ndio maana ihsan. Na hii ihsana hii hapa katika lugha ya Kiarabu wanasema ni maf'ulu mutlaq, maf'ulu mutlaq, wa ahsinu ilaihim ihsana. Sawa, tunaendelea mbele. Anasema imma yablughanna indaka alkibar, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma. Hapa ni kwamba endapo umekufikia wewe, endapo imma yablughanna, endapo umekufikia indaka, kwako wewe, wewe na mimi, umefikiwa na nini? Umefikiwa na alkibara, utu uzima. Umekufikia utu uzima wa hao wazazi wako wawili, ahaduhuma, mmoja wao, mmojawapo, au kilahuma, au wote wawili. Hii inakuwa ni vipi? Mzazi wako anakuwa ni mzazi wakati wowote ule, madhali yeye ni mzazi wako, ni mzazi wako, hakuna mjadala. Lakini Qur'ani hapa inasema imma yablughanna indaka alkibara, yani wewe imma ukiwa umefikiwa, wewe umefikiwa alkibara na alkibara uzee, utu uzima. Alkibara hii wanasema ni hal makhsuswa, ni hali maalum, ni hali makhsus. Alkibara, utu uzima. Utu uzima mara nyingi sana mzazi anapokuwa mtu mzima ama mtu yoyote anapokuwa mtu mzima, mambo mengi hubadilika. Sifa ya uzazi anayo wakati wowote, lakini anapofikia utu uzima, mara nyingi Qur'ani inakupa tahadhari. Qur'ani imetaja alkibara, hali maalum hapa kwa sababu ya nini? Kutoa tahadhari kwamba utu uzima, hali hiyo hufanya wazazi kubadilika sana. Yawezekana wameshachoka sana, wameona mambo mengi sana, wana majaribio mengi sana, wamehusishwa na mambo mengi sana. Sasa na ule utu uzima kupungua ile nguvu ya mwili na kufikiri na kadhalika, basi mambo mengi huenda yakatokea. Sasa hapo Qur'ani inakupa tambihi na tahadhari kwamba hali ya alkibara ikikufika wewe uko hai, hali ya utu uzima, ya ukubwa, ya uzee wa wazazi wako, tena mmoja wapo au watu wawili, katika hali kama inasema kwamba fala taqul lahuma uffin, fala taqul lahuma, wala usiseme kuwaambia. Fala taqul lahuma, wala usiseme kuwaambia wazazi wako uffin. Uffin, uffin ni nini? Uff, neno uff katika lugha ya Kiarabu ni nini? Uff wanasema wanawazuoni kwamba at-ta'afif, at-ta'afif ismu sautin yadullu ala tadajjur wal malal. Neno uffin, fala taqul lahuma uffin. Hii neno uffi hili ni ismu sautin, ni jina itafif, ni jina la sauti. Sauti hili ambalo linaleta ishara na maana ya tadajjur. Tadajjur ni mtu kukereka, malali mtu kama vile kunyongeka. Sasa mzazi huyo katika hali yoyote ile haitakiwi wewe uonyeshe mbele yake kitendo ama neno ambalo ishara ya neno lako wewe ni kama umesongeka, umenyongeka, ama wewe umefanya nini, umesononeka na chochote kuhusiana na mzazi wako au na wazazi wako wawili. Imeeleweka jamani? Hiyo ndio maana nini ya uf. Kwa hiyo tuangalie uf maana yake ni hivyo, ni neno, ni ismu sauti, yani ni sauti ambayo tafsiri yake ndio wanatafsiri wanazuoni namna hiyo. Sasa katika hali kama hiyo nini tunaambiwa? Tunaambiwa kwamba waqul lahuma Wala tanharhuma, na wala usiwakemee. Wala tanharhuma, usiwakemee. Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwanza uffin, alafu akataja nini? Akataja wala tanharhuma. Sawa? Maana yake ile uffin ni neno dogo sana, ni neno dogo sana. Ikiwa neno dogo sana, taafif, kukereka kidogo kunakataliwa. Je, kuwakemea kunakubalika? Min babi aula. Imeleka vizuri. Huu ni uslubu wa Qur'ani. Kwanza unakukataza kwa wazazi wako hata kama ni kitu kidogo kweli kweli. Wewe unakuwa ni cha kawaida cha mzaha mzaha tu, nimefanya mkono namna hii, nimefanya namna hii. Hii unafanya mzazi wako namna hii, hii ishara uliyofanya kwa mzazi wako, namna gani umefanya hivyo? Ni kitu kidogo sana. Sasa hicho kidogo kinakataliwa. Sasa je, kuwakemea mzee, baba mimi sitaki bana. Baba wewe umepitwa na wakati. Mimi ninakueleza huelewi, kila siku huelewi. Wewe umezeeka vibaya, huoni wazee wenzio walivyo. Unamsukumia mzazi wako maneno namna hiyo. Sasa hapo unakuwa unamkemea. Ile ufi ishara tu umekatazwa. Je, hiyo ndio mbaya zaidi. Imeeleweka vizuri? Kwa hiyo anasema kwamba wala tanharhuma, wala usiwakemee, waqul lahuma qawlan karima, na waeleze wazazi wako wawili qawlan karima, maneno mazuri. Qawlan kariman, wanawazuoni wanakuambia huwa ma yaquluhu abdu mudhnibin lisayidihi alfadhil ghalidh, yale maneno anayoyasema mja kijana ambaye amekosea kwa bwana wake mkali kweli kweli. Jamaa hilo, bosi huyo ni bosi mkali kweli kweli. Sasa unapomkosea unakwenda kuzungumza kwa uchache, kwa upole. Hiyo ndio nini? Ndio kaulan karima. Kwa hiyo wazazi wako wanatakiwa uzungumze nao katika lugha namna hiyo. Muda haututoshi, tunakwenda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wakhfidh lahuma janaha dhulli minar rahma, wakhfidh lahuma, wakunjulie, wakhfidh lahuma, wakunjulie wazazi wawili kwao, janaha dhulli, ubawa wa udhalili. Janaha dhulli ni ubawa wa udhalili, minar rahma, wa huruma. Sifa ambayo hii ubawa umeunganishwa katika nini? Katika udhalili. Kwa hiyo sifa ya ubawa wako wewe ya kuwakunjulia wazazi wako ni ubawa nini? Wa udhalili. Ubaya wa udhalili, yani wa unyonge, uonyeshe unyonge na udhalili mbele ya wazazi wao. Kwa maana gani? Hii maana yake, ama ukiangalia maana nyingine ni kwamba kuna tashbihi hapa, imefananishwa na ndege. Wakati ndege anateremka, anashuka ndege, anashuka ndege, imeeleweka vizuri? Ndege anatua, ndege yote ile huwa zile mbawa zake huzifaa zinakuwa ni nini? Zinakuwa laini ili afanye nini? Atue. Kwa hiyo na wewe unatakiwa wazazi wako pale unapoamiliana napo, unapozungumza nao, basi uwe na sifa ya nini? Sifa ya kuwa na upole na udhalili, yani kunjua mbawa zako za udhalili na upole katika hali ya upole. Tena minar rahma min bayania, hii min hapa inabainisha huo upole wenyewe, minar rahma, wa huruma, wa kuonyesha huruma kwa wale wazazi wako wawili. Anasema vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, wa qul rabbirhamhuma, nasema sema ziada ya kuyafanya hayo, lakini endelea kusema Rabbi, e Mola wangu, irhamhuma, wahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea wakati mimi nikiwa ni mdogo. Wanatuambia hapa wanawazuoni wa lugha kwamba ikafu imekaa mahala katika mahala pa nasbi, ni sifa ya mausufu walioondolewa, kwa maana ya kwamba rabbirhamhuma rahmatan mithla rahmatihima bi fi sighari. Unaona inapokuja ile, yani ile kama rabbayani, kwamba Allah wahurumie wazazi wangu wawili, kama rabbayani, huruma ambayo mfano wa huruma walivyonifanyia mimi huruma hiyo wakati nikiwa mdogo. Kwa hiyo wewe walikufanyia huruma kubwa zaidi, na kila mmoja wetu sisi anajua huruma ya wazazi. Tumezaa, watu wamezaa, tunaona wanaozaa. Kama wewe ulivyozaliwa ukuona ulivyofanyiwa huruma, basi utaona jinsi gani mtoto wako anavyofanyiwa huruma, utaona mdogo wako anavyofanyiwa huruma na mama na mzazi, utaona. Sasa mfano ule ndio ujue kwamba huruma yao ni huruma ya hali ya juu kweli kweli. Kwa hiyo useme namna hiyo na uendelee kusema namna hiyo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, rabbukum, Mola wenu, aya inayofuatia mbele, rabbukum, Mola wenu, a'lamu bima fi nufusikum, ndiye anayetambua yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Rabbukum, Mola wenu, a'lamu, ndiye anayetambua zaidi, bima fi nufusikum, yale yaliyomo ndani ya nafsi zenu. Ndugu zangu wanadarsa, ndugu zangu tunaosikiliza, wallahi alazim, aya hii ni miongoni mwa aya ambazo zinaonyesha huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi, kwa sababu katika masala ya mzazi wawili, ya wazazi wawili, mtoto una nafasi ndogo sana wewe. Chochote kile ambacho utakifanya cha kuwakera wazazi wale au cha kuonyesha hata kama hawajakereka ni tatizo kwako wewe, lakini wewe ni mwanadamu. Yawezekana katika nafsi yako mbele ya mzazi wako ikakujia jambo bado haujalidhihirisha kile, ikakujia jambo lile, huyu mzee huyu, bado una hadithi nafsi, unazungumza na nini? Na nafsi yako. Allah anajua kwamba wewe yawezekana ukazungumza kitu katika nini, katika nafsi yako, kikawa kitu kile si kizuri zaidi kwa mzazi wako, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatupa fursa, anasema rabbukum, Mola wenu, alamu, ndiyo mwenye kujua, bima fi nufusikum, yale ambayo yaliyomo katika nafsi zenu. Akasema Allah, intakunu salihin, intakunu salihin, endapo nyinyi mtakuwa ni wema. Intakunu salihin, endapo nyinyi mtakuwa ni wazuri, ni wema. Fa innahu, hakika yeye Allah, kana lil awabina, amekuwa Allah lil awabina, kwa wale ambao wanaorejea, kwa wale ambao wanaorejea amekuwa nani? Amekuwa ni ghafura, ni mwenye kusamehe. Maana yake likikupitia katika nafsi yako neno au jambo ambalo linaonyesha ishara ya kukerekwa wewe na mzazi wako, lakini bado katika nafsi yako Allah analijua, analiona. Sasa Allah anakupa fursa kwamba ukikumbuka hilo, basi jitahidi kufanya toba, tubia. Huo ndio wema. Sasa intakunu salihin, endapo utakuwa ni mwema, maana yake utakuja kutubia kwa lile ambalo limekupitikia katika mawazo yako kuhusu mzazi wako. Kama utakuwa mwema, fa innahu, hakika amekuwa yeye Allah lilawabina, kwa wale ambao wanaorejea kwake yeye Allah amekuwa ni nani? Amekuwa ni ghafura, ni mwenye kusamehe. Kwa hiyo ma kana min hafawatin wa zallatin wa ma kana amdan wa ma kana abdan jambo lolote ambalo ni kosa dogo dogo, jambo dogo ni utelezi mdogo mdogo ambalo si la makusudi kabisa umetaka kumfanyia mzazi wako, kama utakuwa wewe ni mwema katika jambo hilo, basi Allah subhanahu wa ta'ala, endapo utatubia kwake yeye kwamba Allah akusamehe kwa ile dhana na fikra mbaya iliyokupitia wewe kuhusu mzazi wako, ukitubia Allah anakusamehe. Kwa hiyo ni huruma ya hali ya juu. Endapo Allah angelichukulia na hilo, nadhani tusingesalimika wengi, ukweli tusingesalimika wengi. Lakini kuna mwingine Allah subhanahu wa ta'ala ameweka utaratibu wa kusamehe, lakini kwa sharti kwamba unapokumbuka urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili uweze kupata msaada, kupata msaada na msamaha. Na hawa al-awabina ni wale arrajaina at-taibina, wale wanaorejea kwa Allah na wale ambao wanaitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi: wa ati dhal qurba haqqa, wa ati dhal qurba haqqa. Hii wao ni atfi, inaunga na wape, na wape dhal qurba, jamaa na ndugu wa karibu, haqa, haki zao wape. Hii maana yake nini? Hii maana yake ni kwamba baada ya kutimiza haki ya Allah ya kumwabudu, inayofuata ni haki ya nani? Ya wazazi wawili kuwafanyia wema, ihsan, sawa.
Kinachofuatia hapo ni ndugu wa karibu, kwa mujibu wa ukaribu wao kisheria, al-aqrabu fal-aqrab, wa karibu na karibu na karibu na kadhalika. Hawa nao ndugu zako wana haki kwako wewe vile vile, wape haki zao ndugu zao, ndugu zako wape haki zao. Waati dhal qurba, na uwape ndugu zako wa karibu haki zao. Wal miskina, na uwape maskini haki zao. Wala tubadhir tabdhira, wala usifanye israfu kufanya israfu, usifanye israfu. Hii maana yake nini? Hawa ndugu wa karibu, inavyotakiwa ndugu wa karibu uangalie nafasi yao, na hii ndio inaitwa silatul rahimi. Silatul rahimi, kuunga udugu, ni amri ambayo tumeamrishwa amri hii na Allah subhanahu wa ta'ala. Tuunge udugu, wape haki yao, waheshimu, uwezo wa kuwasaidia unao, wasaidie, watembelee, wasiliana nao, kuweni pamoja, wafanyie ihsani na wema na mazuri. Hii ndio nini? Ndio haki za ndugu zako wa karibu, hizo ni haki zao. Lakini pamoja na kuwapa haki zao hawa ndugu zako, walmiskin, na maskini vile vile. Ziada ya ndugu wanayefuatia sasa ni maskini. Yawezekana ndugu mwenye shida kumpa sadaka ndugu mwenye shida inakuwa ni aula zaidi. Kwa sababu gani? Pale kuna sadaka ya kumpa, lakini kuna swila kwamba tayari umeunga na nini? Umeunga na udugu. Ziada ya hapo, ruka hamia kwa masikini, wasaidie vile vile maskini. Wala tubadhir tabdhira, lakini unaambiwa usifanye israfu kufanya israfu. Tabdhir, atabdhir ni kufanya israfu. Unafanya israfu namna gani? Israf ni matumizi ya ziada yasiyohitajika. Kweli Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha kwamba tutoe, tuwasaidie ndugu, tuwasaidie maskini na kadhalika, na tufanye katika wujuhul khairi, mambo ya kheri tuyafanye, lakini utoaji wako huwe kati na kati, usiwe na israfu katika utoaji wao, kwa sababu endapo wewe utakuwa na israfu utafananishwa na shaitani au na matendo ya shaitani. Na hii tabdhiri, huu utoaji wa fujo, wanasema wanawazuoni wengine ni infaqu akthar, yani kutoa zaidi ya jinsi unavyohitaji, yani mujawazatul haddi fil infaq, kuvuka mpaka katika kutoa. Hiyo ndio nini? Hiyo ndio tabdhiri. Lakini wengine wanasema ni ziyadatu fil wasat, katika yani kuzidisha katika ukati. Ukati na kati ni utoaji huu, wewe ukazidisha kule, kuzidisha ndio nini? Ndio israfu yenyewe, ndio tabdhiri. Na kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hata kama ni katika wujuhul khair ukatoa zaidi, hata kama ni katika khairi vile vile ni israfu. Kuna baadhi wanazuoni wanasema hivyo, lakini kuna baadhi wanasema hapana, kama umetoa zaidi katika jambo la kheri, hiyo sio nini? Hiyo sio israfu. Lakini kuna kheri na kheri zake. Kuna kheri, ulaji ni kheri, ulaji ni nini? Ni kheri. Lakini sasa wewe chakula chako kimekuwa kingi kiasi hicho, ni jambo la kheri, kula ni kheri, lakini kheri hii sasa ikizidi utaenda kutupa. Kweli upande huu ni kheri ambayo haitakiwi kwa nini kuzidisha pale. Lakini kuna utoaji wa kheri, kuna shida msikitini pale, pesa ninazo hizi nimezitoa katika kheri hii. Hii ni wajihi ambao ni wajihi Abubakar alikuwa anatoa mali zake zote katika nini? Katika kheri. Kwa hiyo lakini ama israf ama tabdhir, utoaji hata kama ni kidogo katika jambo la haramu, hiyo ni nini? Hiyo ni israfu, ni haramu na ni israfu. Jambo la haramu halitakiwi, jambo lile la haramu kisheria, ukatoa hata kidogo ukatoa, utoaji huo ni nini? Utoaji huo ni nini? Ni israf na ni tabdhir na ni ikhwana shayatini. Hakika wale wanaofanya israfu, wanaotoa kwa israfu, kanu, wamekuwa watu hao ikhwana shayatini, ni ndugu wa maibilisi, ni ndugu wa mashaitani, ni marafiki wa mashaitani, watu wa namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasema wanazuoni, kullu mubadhirin akhul lishaitani, kila anayetumia kwa israfu Ziada ni ndugu wa sheitani. Kwa sababu gani? Na kila ndugu wa sheitani anafanana na sheitani. Ni vipi? Kafura ni mwenye kukufuru. Sasa kama sheitani yeye kwa kupinga neema ya Allah alikufuru, basi na wewe ni kwamba kwa kupinga kuleta matumizi mabaya umekufuru. Lakini hapa inakuwa kufuru wa Ibilisi yule ni kufuru ya kumtoa katika mstari wa sawasawa, lakini wewe kufuru yako sio kufuru ya kutoa katika Uislamu, bali ni kufuru ya kwa nini? Ya kupinga neema za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala, amekupa wewe na hajampa mtu mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sasa, anatujia akisema kwamba wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahmatin min rabbika tarjuha wa imma tu'ridanna anhum. Kuhusu ndugu, tunakwenda jamani, hawa ndugu tumeambiwa tuwasaidie, si ndio hivyo jamani? Tumeambiwa ndugu tuwasamee, tuwasaidie, maskini tuwasaidie, isipokuwa tumekatazwa nini? Israfu. Tuko sawa sawa? Sasa masala ya ndugu na udugu, kuna jambo linaweza likatokea kwa ndugu. Tunasema jambo kutokea kwa ndugu, yawezekana ndugu huyu umemwahidi jambo, ndugu huyu umemwahidi jambo kwamba mimi ndugu yangu nitakusaidia. Ndio yeye akasema wa imma turidanna anhum, yawezekana wewe ukawadhihirishia ndugu zako, sawa, jambo lolote la kuwasaidia, ibtighaa rahmatin min rabbika, kwa kutaraji wewe kupata rehema kutoka kwa Mola wako, kwamba mimi Allah akinijaalia nikaja nikapata hivi nitakusaidia. Labda umemdhihirishia ndugu yako namna hiyo, yani umemueleza kitu cha namna hiyo. Anasema Allah faqul lahum qawlan maisura, basi waambie maneno mepesi laini. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yawezekana umempa ahadi ndugu yako ya kumsaidia, pale amekuomba huna kitu, unataka umsaidie ndugu yako, na kama unataka umsaidie ndugu yako na uwezo wa kumsaidia pale huna, lakini unataraji kupata, basi mwambie maneno mazuri. Haya ndio mafundisho na maelekezo ya Qur'ani ambayo maneno hayo anatuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hukosea sana hapo. Yawezekana ndugu yako ana shida na kweli wewe umemwahidi kwamba utamsaidia, lakini bado kile cha kumsaidia hujakipata, wewe ukamwambia kwamba mimi sishakwambia mimi bana, wewe mimi ninafahamu shida yako. Unaona lugha anamwambia hiyo lugha, ukiona lugha inavyokuwa, mimi sishakwambia sijapata bado, nikipata nitakupa. Sasa hii lugha ya mfano huu Qur'ani haitaki. Tunaonywa na Qur'ani na tuko ndani ya mwezi wa Ramadhani, itakuwa useme qaulan maisura, pamoja na kwamba utamsaidia ni wewe na umeahidi kwamba ukipata utamsaidia, lakini na bado haujapata, faqul lahum qawlan maisura, waambie maneno mepesi laini kwamba ndugu yangu, ninafahamu shida yako na kweli ninahangaika, na Allah akiniwezesha nikifanikiwa kupata nitakusaidia. Imeeleweka vizuri? Sona lugha hii ya uzungumzaji wa namna hii na ile kwamba mimi nafahamu bana, wewe kila siku asubuhi si mimi najua habari zako, ile haipendezi, si mafundisho na si adabu za Waislamu katika kufanya jambo la namna hiyo. Tuendelea, Allah anasema wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti. Mafundisho haya tunaendelea kwa sababu ni aya zinazungumzia kutoa, wasaidie, wasaidie, usifanye ubadhirifu katika kuwasaidia, si ndio hivyo? Sasa anasema Allah anatupa muongozo, wala taj'al yadaka, usiufanye mkono wako, wala taj'al yadaka, usiufanye mkono wako, maghlulatan, umefungwa, ila unukika, kwenye shingo lako, wala tabsutha, wala usiukunjue, kulla albasti, kuukunjua wote. Hizo ni ishara za kuonyeshwa namna ya utoaji, kwamba katika hali ya utoaji usiwe bakhili. Kukunja mkono katika shingo maanake ni mkono wa birika huu, wanasema mkono wa birika. Hasa zile birika za zamani zile zimekaa namna hizi, unaona mkono wako ulivyokaa, Zile birika za kizamani siku hizi zipo, sio hazipo zile, maki imekaa namna hii mkono wake ule. Ndio katwa mkono wa birika, alisema wazee kwamba ni mkono ambao umeukunja, hautoi, bakhili. Sasa Qur'ani haitaki uwe bakhili, lakini hapo hapo Qur'ani haitaki uukunjue mkono wote. Yani maana yake unatoa watu, wewe unatoa watu, hapana. Usiwe bakhili na wala usitoe. Kuwa nini? Kuwa kati na kati. Usibakhilie na usitoe, ila toa kwa nini? Kwa utaratibu maalum wa utoaji. Na akasema endapo utafanya hivyo, fataquda maluman mahsura. Fataquda, utaishia wewe, yani fataquda fataswira, tafsiri yake fataquda fataswira, yani utakuwa ukifanya hivyo, imma umekuwa na ubakhili hutoi, imma unatoa moja kwa moja bila hisabu. Fataquda fataswira, yani utakuwa wewe mwisho wako maluman mahsura. Maluman maana yake ni mwenye kujilaumu au mwenye kulaumika. Maluman ni mwenye kulaumika. Mahsuran ni mtu mahbusan. Mahsura maana yake mahabusa, yani umekuwa ni dhalili, umefungwa. Ni vipi hapa katika fani za kiasalibi albalaghia, watu wanapenda penda lugha zile za kibalagha, kuna kitu wanakiita watu wa balagha allaf wa annashru murattab, allafu wa nashru murattab au lafu wa nashru murattab. Yani hii ni kitu kinatajwa huko nyuma katika hali ya kiujumla, sawa? Halafu mwishoni zinaelezwa sifa ya vitu viwili, kwamba kimoja ukikifanya sifa yake itakuwa ni hii, na ukifanya cha pili sifa yake itakuwa ni hivi. Umeeleweka vizuri? Asalibi albalaghia, lafu wa nashru murattab. Sheikh wa lugha mwenyewe yuko hapa anafahamu habari hizo. Sasa unaambiwa mtu usijalie mkono wako maghlulatan ila unukika, umeufunga shingoni, yani usiwe bakhili. Wala tabsutha kulla albasti, wala usiukunjue wote. Fataquda, utakuwa. Maana yake nini? Utakuwa nini? Maluman mahsura, vitu viwili vya kuangalia katika tafsiri ya Qur'an. Hii maluman, kulaumiwa, inarudi katika nini? Inarudi katika sifa ya mwanzo. Wewe ukiwa bakhili sana utakuwa nani? Maluman, mwenye kulaumiwa. Tunakubali, tunakataa? Bakhili jamani, bakhili anapendwa? Bakhili analaumika kila siku ya Mwenyezi Mungu. Mambo hapa hayaendi, mambo yule bwana bakhili sana yule, hata katika familia yako yule bakhili sana yule. Yaani mwisho wa ubakhili ni kulaumiwa tu. Uko ubakhili ukizidi utalaumika, unacho utoi kabisa, umeng'ang'ana mkono wa birika. Kwa hiyo fataquda maluman, ndio sifa ya mwanzo, inarudi katika nini? Katika ile hali ya nini? Ile hali ya ubakhili. Imeeleweka vizuri? Ndio kasema lafu wa nashru murattab katika fani za kibalagha. Ama ukisema mahsura, mahsura maana yake nini? Nimesema mahbusa. Mahbusa maana yake umefungwa. Vile vile inarudi katika sifa ya pili, ile kuutoa moja kwa moja. Shekhe, mtu unatoa tu, wewe unatoa tu, unatoa tu, unatoa tu. Shekhe, zitakuisha zile. Sasa zikiisha unabakia nini? Sio unabakia mahabusa, kama umefungwa vile. Watu wanaanza, jamaa bwana, tulikuwa tunamwangalia tu bwana. Amemwaga yule, kamwaga, kamwaga, taabani. Yuko juu ya mawe sasa. Imeleka vizuri? Unakuwa mahabusa mpaka na mtaji umeula, huna kitu. Imeleka vizuri? Sasa Qur'ani ina ladha kweli kweli. Yaani Allah anapokuelekeza, anakuelekeza na mfano ambao uko hai. Imeeleka vizuri? Usiwe bakhili, utalaumika na watu. Na kweli utalaumika na watu shekhe. Shekhe, mali hizo umepewa hizo zina wenyewe, kwako zinapitia tu hizo. Ukizibakhilia watu watakulaumu tu. Wakiona vijana wanapita pita na mapanga wananyoa pale, vijana pote kwa mbali, muache tu, amezidi huyo, shauri zake. Kwa sababu gani? Bakhili. Lakini uko unatoa toa kidogo, mzee angalia leo, uweke upanga wako vizuri, kuna vijana tumewaonaona hapa. Kwa sababu gani? Unatoa. Imeeleweka vizuri? Na ukitoa ikizidi kutoa zaidi, utabakia huna kitu, utabakia nani? Ndio ile mahsura. Hii mahsura maana ile mahsura mahbusa, au maana nyingine wanasema ni dhalil, kalil. Hii katika surati Mulku Tabaraka pale ipo ile wa fahuwa yanqalibu ilayka albasaru khasian wa huwa hasir. Kuna aya nyingine ile pale ile hasir yarji'u, nimesahau ile aya, thumma irji albasara karratain yanqalibu ilayka khasian wa huwa Hasir.
البصر مرتين خاسئا ينقلب خاسئا.
Unaona Qur'an hasir. Nakusudia neno hasir katika mulku maana yake nini? Unakuwa ni dhalil, habis, umefungwa. Ndio hii mahsura maana yake. Imeeleweka vizuri? Sasa nadhani ndugu yangu tumeelewa hapo maana hiyo. Baada ya hapo Allah anasema inna rabbaka, hakika Mola wako, yabsutur rizqa, ndiye anayetoa riziki, liman yashau, kwa yule ambaye anayemtaka, wa yaqdir, na ndio anayekadiria. Allah ndio mtoaji wa riziki. Amekupa kiasi kadhaa ni yeye, amekadiria upate kiasi kadhaa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii maana yake ni kwamba mtu usibakhilie kwa kuogopa zitakwisha, lakini vile vile usitoe sana kwa kutaraji utapata tena. Inawezekana umetoa sana halafu makadirio kwamba ndio zako zilikuwa ni hizo hizo, hautapata kitu. Na vile vile usibakhilie kuogopa kwamba hupati, hapana, toa kiasi fulani. Allah ndiyo ambaye yabsutur rizqa, ndiye anayekunjua riziki liman yashau, kwa yule anayemtaka, wa yaqdir, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anayekadiria. Innahu, hakika Allah, kana amekuwa, innahu, hakika Allah, kana amekuwa, biibadihi, kwa waja wake, khabiran basira. Khabiran ni mjuzi wa mambo ya ndani na ya nje, basira ni mwenye kuyaona. Kuna mambo ya ndani yamefichikana ndani, Allah anayaona. Kuna mambo ya dhahiri yako nje, Allah anayaona vile vile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hizi ndio aya zetu ambazo mashaka zangu hapa wametaka tufungue nazo katika darasa letu hili la Masjid Kipata la mwezi wa Ramadhani, aya 23 Surat al-Isra mpaka aya namba 30 ambazo tumeona mukhtasari wake. Tumetakiwa tufanye nini? Tumwabudu Allah. Tumetakiwa tuwafanyie ihsani nani? Wazazi wawili. Tumetakiwa tuwafanyie wema ndugu, tuwasaidie. Halafu tukakatazwa. Tukakatazwa nini? Ubadhirifu. Ubadhirifu haufai, na ubadhirifu ukaonekana ni ndugu wa sheitani. Imeleka vizuri. Halafu tukatolewa tahadhari tusiogope, kwa sababu Allah ndio mtoaji na ndio anayekadiria. Na mwisho kabisa tumepewa tahadhari, yote tunayoyafanya Allah ya ndani anayaona na ya nje anayaona. Allah ndio mwafikishaji. Wa aqulu ma tasma'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.